Ambulance.
Hiyo ya juu ya umeme. Yaani umemuunguza kabisa. Nyumba inaungua, nyumba inaungua. Nyumba inaungua.
Ni katika mtaa wa Mindu ambapo inasadikika imetokea ajali ya moto, na hapa niko na baadhi ya mashuhuda ambao wameweza kulishuhudia tukio hili. Watatueleza kwa kina zaidi ni kipi hasa kilikuwa kinafanyika na moto huu umetoka katika mazingira gani. Bila shaka brother, ulikuwepo katika mazingira haya ya moto, umeonaje system nzima au shughuli nzima ya tukio?
Sistimu mzima ya tukio, mimi nilikuwa katika shughuli zangu nikasikia mshindo mkubwa kutoka nje. Baada hapo kutoka nje nikaona kuna fundi wa nini fundi mawasiliano wa simu kadondoka chini katika ngazi kafikia kichwa. Na maana katika ufundi wake kumepita waya wa umeme. Kwa hiyo ule waya wa umeme alishika bila kuvaa gloves wala kufunga mkanda. Kwa hiyo tulivyotoka nje nikamwona anaungua kagarauka nini, ina maana hana mwelekeo mzuri, ina maana.
Katika mazingira hayo ya tukio, moto huo umetokea katika hali gani ya ukubwa, kusema kwamba labda amepata madhara ya aina gani yeye kama yeye?
Madhara kama yeye, ina maana kaungua moto kuanzia usoni hapa na kwenye mkono wote kababuka moto.
Alikuwa ni mmoja au alikuwa ngapi?
Pale na Yesu alikuwa yeye na mabosi zake Wahindi wawili na Waafrika kama watatu hivi, ikiwa naye mwenyewe ni watatu.
Nini ambacho kilifanyika sasa mara baada ya tukio kutokea?
Pale kilichofanyika, tukasubiri maaskari walipita wa doria hapa, bahati mzuri ndo akaja kuchukua mwili wakaupeleka hospitali hapo karibuni Muhimbili.
Bila shaka wakati wa tukio brother, hapa na wewe ulikuwepo pia.
Samahani.
Ni kipi hasa ambacho wewe umekishuhudia wakati wa tukio? Umeona nini labda wewe wakati wa tukio?
Hii naenda nakuja hapa na naenda juu katika waya na nakuja umeme na fault kabisa, naenda chini kabisa na kichwa hapa chini noma sana.
Na kwa watu wengine, labda kile ambacho nyinyi mmeweza kukishuhudia, msaada kutoka kwa watu wa moto, msaada kutoka kwa watu wa polisi, ni katika msaada wa kiwango gani wameweza kumsaidia huyu ambaye ameweza kupata hili tatizo?
Sisi kama watu ambao tuliona, tuliweza kupiga simu kwa watu wa zimamoto, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kufika wakati. Bahati nzuri walikuwa wakipita polisi ambao walikuwa wakielekea kwenye doria sehemu mbalimbali, wakaweza kuja kutoa msaada, wakamchukua yule mtu ambaye kapata madhara, wakampeleka hospitali ya Muhimbili.
Majeruhi ni wangapi, na labda kama kuna vifo vimeweza kuthibitishwa mazingira haya au hakuna kabisa? Idadi ya majeruhi labda mliweza kuiona nyinyi kwa macho yenu ni wangapi?
Hapa ni majeruhi ni huyo huyo aliodondoka kwenye ngazi, hamna majeruhi wengine.
Mimi nipende kukushukuru sana, lakini moja kwa moja hebu waonyeshe mazingira ya tukio ambapo mtu aweze kushuhudia. Kama kile pale ni kisiki na pembeni yake ile ni nguzo ya umeme, na hizi za chini ambazo ni nyeusi sana ni laini za mawasiliano, na inavyosemekana ni kwamba fundi ambaye alikuwa akifanya marekebisho katika laini za mawasiliano ndiye aliyeweza kupata hitilafu ya kupigwa na shoti ya umeme katika mazingira. Nguzo ile pale ndipo inaishia, kisiki kile pale ndicho ambacho kinaishia kufuka moshi. Kwa taarifa kamili endelea kutufuatilia katika channel yako ya Uhuru Media Digital. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa jina la Uhuru Media Digital au UMG Digital ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa pale tutakapokuwa hewani. Shukran.